Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC limekifungia kiwanda cha kutengeneza karatasi cha China Papers Corporation Limited cha mjini Moshi mkoani Kilimanjaro kutokana na kutokuwa na mazingira safi ya kufanyia kazi, hali inayohatarisha afya za wafanyakazi pamoja na kukosa vibali halali vya utumiaji wa magogo yanayotumika kwa malighafi kiwandani hapo. Akizungumza mara baada ya ziara ya kushtukiza kiwandani hapo, mwanasheria wa NEMC Manchare Heche amesema mbali na kukifungia pia kitatakiwa kulipa faini ya kiasi cha shilingi milioni 80. Sauda Shimbo kutoka Moshi anasimulia zaidi.
Ziara ya kushtukiza wafanyakazi wa Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC katika kiwanda cha China Paper Corporation Limited cha mjini Moshi ya kukagua mazingira ya kiwanda hicho ambayo yameonekana hayaridhishi kiafya na kupelekea kiwanda hicho kufungwa kwa muda usiojulikana. Akizungumza mara baada ya kukagua kiwanda hicho, mwanasheria wa NEMC Manchare Heche amesema wameamua kukifunga kiwanda hicho kutokana na uwepo wa uchafu katika mitaro ya kutiririsha maji pamoja na kulipa faini ya shilingi milioni 80.
Ya kwanza tunafunga kiwanda, tunamfungia ili tumpe muda arekebisha. Hatufungi milele kiwanda, tunafunga apate muda mzuri arekebishe matatizo yote yaliyomo, asafishe mazingira, aweke wafanyakazi wake, awaletee vifaa vya kazi, aweke utaratibu wa kueleweka humu ndani, kuanzia masuala ya watu watapanga wapi, watakula wapi, vifaa vyao vya kazi, maji yatatiririshwaje, alafu tutamruhusu. Cha pili, atatakiwa ajenge system mpya ya maji, ile tunaita water treatment plant mpya, ile hamna kitu pale. Ajenge system mpya ya maji ambayo itakuwa inaruhusu kusafisha maji haya vizuri mpaka yanaingia kwenye mfumo ule ambao tunaruhusu. Atatafuta pia kibali cha kuruhusu kutiririsha hayo maji kutoka kwenye ofisi za bonde.
Hata hivyo, uongozi wa kiwanda hicho ulipinga hatua hiyo ya kulipa faini ya shilingi milioni 80 kwa madai kuwa ni kiasi kikubwa ambacho hakiendani na uwekezaji uliopo.
Kwa kweli sisi hatuwezi, kwa sababu mheshimiwa alivyosema faini ya shilingi milioni 80 ni kubwa sana. Kama mlivyoona investment ni kubwa, na pia tunajitahidi kama kucomply na mazingira. Tumeshafanya kitu kinaitwa environmental auditing ambayo pia inaendelea kufanyika, na kila siku zinavyoendelea kwenda tunazidi kubadilisha mazingira.
Mbali na kukagua kiwanda hicho na kukifunga, wafanyakazi hao wa NEMC pia wametembelea kiwanda cha ngozi kilichopo mjini Moshi na kutaka uongozi wa kiwanda hicho kuzingatia usafi katika maeneo ambayo ya usafi hairidhishi.
Kwa kweli tumekagua hiki kiwanda cha ngozi cha Moshi na tumegundua kwamba wanajitahidi na wameshaanza kufanya environmental audit na wanaendelea nayo, na tunawasihi tu waweze kumalizia, wajitahidi waweze kumalizika kwa wakati.
Kwenye hichi kiwanda cha Moshi Leather Industry kuna baadhi ya sehemu ambazo bado hawajaweza kuzikamilisha ili kufikia kile kiwango kinachohitajika kwa mujibu wa sheria. Mojawapo ni kuhusiana na swala la solid waste management, unavyozikusanya na kuzitupa taka ngumu.
Nikiripoti kutoka Moshi, Sauda Shimbo, TBC.